Young Africans versus Silver Strikers. Uchebe, kwema ndugu yangu.
Mimi niko njema.
Mmejiandaje?
Kwanza tumejiandaa vizuri. Kitu cha kwanza waandishi wote nilikuwa nimewamisi. Toka tumekipiga kule Malawi hatujapiga story au vipi? Sasa waambieni pia Silver Striker karibu nyumbani.
Karibu.
Karibu nyumbani. Hapa Dar es Salaam wanaenjoy kwa vitu vingi. Kwanza tuna barabara nzuri kushinda wao.
Ulienda kule?
Nilienda vizuri. Mimi nakosaje? Mchokonozi nakosaje?
Chokonozi
La, nilienda.
mlipoteza kule, mnarudi katika dimba la Mkapa. Vipi?
Ile ilikuwa bahati mbaya, tulijikwaa na wewe.
Mzee Uchebe.
Yanga hii msimu huu 2025-26 ambapo tuna wachezaji hata Messi akija anaanzia nje. Mimi nakwambia tuna Rafinha, yani unamjua Rafinha kutoka pale Barcelona?
Hii Yanga
Unamjua yule Rafinha? Akija Yanga hapa anaanzia nje.
anaanzia nje.
Anaanzia nje. Yani pap. Umenielewa? Hawezi kutamba mbele ya Dumbia. Umenielewa? Tuna mchezaji hatari, mashine, goal, yani ile goal machine. Goal machine Clement Mzize mzawa. Umenielewa? Niambie striker gani wao wanaye kama Clement Mzize?
Wanasoka.
Tema mate chini we. Yaani kuna goli moja alijifunga mpaka nikasema Mungu wangu, huyu ni striker au mzigo? Sisi bwana tuna wachezaji. Umenielewa? Tuna kila, yani tunaita kila facility ambazo tunazihitaji dakika 90 tunazo. Kwa Silver Striker kama amekuja, nimewaona leo wamehudhuria press, sio? Hawajataka kukimbia, wenzao wanakimbiaga mechi, ila wao wamekubali.
Bwana, kwanza tuanzie hapo. Umeona walivyoshuka katika uwanja wa Mwalimu Nyerere pale.
Niliwaona.
Umeona wana vibe lao lile.
Sasa unajua siku zote hata kuku angekuwa mzuri kiasi gani, hata ungemwonea huruma kiasi gani, Krismasi ikifika anachinjwa.
Kuna namna wamekukera kwa the way walivyoshuka?
Zile ni mbwembwe tu. Zile ni mbwembwe tu. Umenielewa? Hata ng'ombe angekuwa kichaa kiasi gani, ila siku kama mchinjaji imefika anaichinja.
Kuna maana hipi Uchebe?
Silver Striker mimi sioni kama ni timu ya ushindani. Even if kwamba alisababisha kuleta kigingi cha namna fulani, lakini sioni kwamba ni timu ya kushindana na sisi. Sisi ni wakubwa, ni level nyingine. Leo hii tunavyozungumza tunaenda kucheza mchezo wetu wa kesho, kwanza ndio wenye sifa, wenye hadhi. Unaenda kutambulisha bara la Afrika kwamba kuna mpira, kuna soka la Afrika linapigwa. Umenielewa? Kama Ulaya wana Barcelona, sisi Afrika tuna Yanga. Umenielewa? Ukienda England wana nini? Wana Liverpool. Afrika kuna nini? Kuna Yanga. Kwa tunazungumza another level. Kwa Silver Striker kwanza wajipongeze kucheza na timu bora barani Afrika. Umenielewa?
Hamwezi kuna nini? Tutafuzu
Tunafuzu kwa kishindo. Tunafuzu kwa na timu ambazo zitaenda Tanzania kucheza makundi ni tatu.
kwa kishindo. Tatu, ipi na ipi?
Timu zinazoenda Afrika kucheza makundi ni ngapi? Mbili kutoka shirikisho, moja klabu bingwa.
Hebu tutajie.
Nikimaanisha Yanga anaenda kucheza klabu bingwa ambaye ana 2025-26 kombe wa Afrika. Hata waandishi hamjaliona kombe. Uongo kweli? Kombe la CAF mmeliona? Mkija hapa Jangwani natakiwa mlione kombe. Tusionyeshe tu vikombe vya FA, vya ligi kuu, sio vya muungano, sio na nini. Sasa tunawaletea kombe la nini? La CAF ile Champion League. Sasa hilo kombe linaletwa. Tunaenda kuonyesha namna gani tunalileta kuanzia mchezo kesho ndio uzinduzi. Ndio maana tukawaambia viongozi wetu, mbona mkituambia tulipe ada tunalipa? Umenielewa? Mkituambia tununue jezi tunanunua. Mkituambia twende uwanjani tulipe viingilio, hata mngeweka bei kubwa kiasi gani tunakuja. Hii mechi tunaomba tuwe free, tuje wenyewe.
Kelele zimekuwa nyingi sana.
Baba, matajiri wana maamuzi yoyote. Matajiri wanaamua chochote. Umenielewa? Tajiri huwezi kumwambia eti amelala njaa, amekosa hela, wewe unaumwa nini wewe? Eti amekosa chakula, tajiri.
Wanasema bwana, kwa nini bure?
Ndio maana nawaambia unampangia matumizi tajiri. Yaani unamfundisha matumizi ya hela tajiri. Inawezekana. Leo hii nakupa kipande kidogo tuandishi. Umenielewa? Na muipeleke vizuri na wachambuzi waseme. Leo Yanga ikitaka 5,000 5,000, 10,000 10,000, 20,000, sio 30,000.
Inaweza ikakusanya pale labda tuseme milioni 20. Uongo kweli? Inaweza ikakusanya tuseme milioni 20 tu. Umenielewa? Milioni 20. Wakati Yanga ikienda makundi tunakusanya kiasi gani? Zaidi ya bilioni. Zaidi ya bilioni. Kwenda makundi tu Yanga tunakusanya zaidi ya B. Hii 20,000 20 na 50,000 50 za mashabiki za kuingilia uwanjani, na tunayotafuta bilioni ipi bora? Mahesabu, mahesabu.
Kwa nini wanapiga kelele? Uchebe
Wale ni maskini, maskini siku zote ana kaida kumchunguza tajiri anachokifanya. Umenielewa? Wao wasijitushindanishe. Sisi tunatafuta hela za kutumia, wao wanatafuta hela za kulipa madeni.
weka sawa na kwamba
Sisi tunatafuta hela ya kutumia, wao wanatafuta hela ya kulipa madeni. Kwa hiyo kuna utofauti. Wao wana madeni kafu ya kung'oa viti, tena TFF waliwahurumia. Na tena tunataka tuambie TFF wadaini hawa jamaa. Walitung'olea viti vyetu pale Benjamin Mkapa mara zaidi ya mara mbili, sio? Zaidi ya mara mbili wawadai. Wale jamaa wanadaiwa, wataingizaje mashabiki bure? Hiyo biashara wanaitoa wapi? Umenielewa? Leo Yanga sisi tuna vyanzo vingi vya mapato. Tuna vyanzo vya mapato. Leo tunawaza namna kutumia pesa. Wao wanawaza namna kupata pesa kulipa deni wapi? Kafu. Umenielewa? Kwa hiyo ni madaraja mawili tofauti. Waambieni tu. Yanga haijaenda bure vile mnavyofikiria. GSM kaweka mzigo. Umenielewa? SportPesa naye akasema Yanga ni lidude likubwa sana. Mimi wananitangazia biashara yangu kwa upana. Hebu na mimi naweka mzigo wangu. CRDB Bank wakaona mchango wetu tunaofanya, tunavyowapromote, wakaweka mzigo. Umenielewa? Bado mabenki mengine sijataja hapo.
Uchebe wanasema mnataka mpaka ubwabwa.
La ya tajiri atumie anavyotaka. Wewe ngoja kwanza.
Hamuoni kama mnampa mzigo mkubwa tajiri?
Tunampa mzigo nani? Tajiri gani tunampa shida? Tajiri watu sio wakulia kama wao.
Kama kawapa viingilio mnataka na ubwabwa.
Baba, sherehe inaenda na nini? Na msosi. Sherehe inaenda na msosi.
Hivi mpo serious kabisa mnataka ubwabwa?
Vizuri kabisa, tena na kinywaji. Umenielewa? Na kinywaji msimu huu. Yaani wewe kesho tunakuruhusu. Tunajua hawajai badili mlo. Masuala ya tunaita mlo kamili hawajawahi upata maishani mwao. Unajua mashabiki wengi wa Simba tunaishi nao huko mtaani. Sisi ndo tunawalea. Tunaona hata ndoa zao zinavyopitia wakati mgumu. Ila watu wa Yanga tunawastiri. Tunawabeba, jamani nyinyi binadamu ni raia, wacha tuishi na nyinyi vile tunavyoweza. Umenielewa? Kwa kesho tunawakaribisheni Benjamin Mkapa. Wabadili mlo. Wewe wanaijua GSM Cola wewe?
Kwa mnawakaribisha.
Hao wanaijua. Waje wapige GSM wote wanaijua. Wanaijua. Jibusi wanaijua ladha yake. Kesho ndio sehemu ya kunani? Wanaijua pilau wewe. Wanaijua biriani.
Mnawakaribisha.
Tunawakaribisha. Wewe vaa nguo yako nyekundu is okay. Umenielewa? Vaa nguo yako ya batiki is okay, njoo, lakini cha msingi usije na tabia zako za nyumbani kwenu. Zile za kung'oa vita tuwataki. Njoo angalia mechi, muangalie Dumbi anavyopiga mali. Muangalie Celestine Yekua anavyojua kudribble mpira. Umenielewa? Muangalie Pacome Zouzoua ndio kesho yule aliyecheza na CRD Belouizdad. Yule Pacome yule.
Sasa Uchebe maliza na ile hapo. Chizi Bunga ameshatua mjini.
O hivi yule mimi namuona tu hakuna tofauti na Soa. Uchizivunga hana tofauti na Soa. Tabia ni zile zile. Uchizivunga kesho anapewa kadi nyekundu, mimi nakuhakikishia. Ana tabia mbovu, sio mchezaji mzuri. Wanaomsifia si ndio wanafanana tabia? Ndege wanaofanana? Umenielewa? Sasa Uchizivunga na Simba wana tofauti gani?
Inasemekana lakini mnamtaka dirisha dogo bwana.
Nani atachukua namba ya nani?
Nyinyi.
Uchizivunga, ngoja wewe. Si kiungo. Haya, nina Duke Abuya na Mudathir ya haya, nina Azizi Andabwile. Umenielewa? Kuna akina Max Nzengeli pale. Kina Pacome Zouzoua. Haya, niambie hapa. Tunamtoa yupi aingie Uchizivunga? Yaani timu yetu inakuwa machizi, sasa inaanza kufuga machizi.
Kwa hiyo nyinyi hamtaki kabisa.
Wewe Uchizivunga aendage labda Msimbazi.
Kwamba
Uchizivunga aende Msimbazi anapata nafasi.
aende Msimbazi.
Ila kwa Yanga, Yanga hii ambayo Messi akija hawezi kufurukuta mbele ya nani, ya Dumbia. Umenielewa? Anaanzia benchi. Avute pozi kwanza kakaka aone vitu vinavyovifanya. Ukimchukua Rafinha kutoka Barcelona akija hapa anamwangalia Clement Mzize kwamba baba wewe fanya tu mambo yako. Umenielewa? Leo unaaminisha kwamba eti Uchizivunga anakuja kupata namba kwa Yanga. Yanakuwa maajabu. Yaani leo hii uniambie taxi inabeba fuso au taxi inaenda kuvuta fuso imekwama. Hiyo ni ndoto, haiwezekani. Mimi nakuhakikishia kesho ndo siku pekee waandishi wa habari wa Tanzania CV yenu inaenda kuwa kubwa zaidi. Kwanza mtakachokiandika dunia inaenda kutazama. Umenielewa? Yanga najua wote vichwa vya habari kesho vitakuwepo. Yanga yaishangaza, Yanga yaipindua. Umenielewa? Vichwa vingi vya habari vitakuwepo. Uongo kweli waandishi? Kesho watu wanawafuatilieni. Mimi nakupa habari. Nakupa habari ya mapema. Leo asubuhi mmepita kwenye ukurasa wa nani wa Ronaldo? Mmepita? Cristiano Ronaldo mmepita kwenye ukurasa wake. Tomorrow I'm going to watch game. Young African against nani? Silver Striker. No other activities. Timu kubwa inafuatiliwa na watu. Tukiamua tunaweza. Twendeni kwa wingi tukaujaze uwanja. Jumapili shughuli ni
Ronaldo wa Kikundo.
Jumapili shughuli ni
Ronaldo wa Kikundo ameandika kwamba anaenda kuangalia kesho mechi au Ronaldo gani?
anayecheza Al Masry kule.
Ah, Uchebe.
Ha? Wewe unabisha. Wewe amemfuata Clara Luvanga, mimi nakwambia sasa za ndani sasa. Si umetaka? Amemfuata Clara Luvanga kwamba naomba unisaidie kuingiza app ya Max app. Si unaipata? Azam Max. Si unaipata? Aangalie mechi ya Yanga kesho na Silver Strike. Sasa unabisha nini?
Ah, Uchebe.
Kafuatilie, nenda kafuatilie. Kama ukiona Cristiano Ronaldo hajaposti hiyo habari ya kwamba yeye anaenda kuwatch game ya Yanga kesho, mimi njoo uchukue hela kwangu. Umenielewa? Hiyo ndo nakupa ndani. Na amemfuata Clara Luvanga kwamba ni downloadie nini? Max. Umenielewa? Azam Max aangalie nini? Game ya Yanga. Mambo ndo hayo. Wewe hutaki kuonekana mwandishi wa kimataifa? Wewe level yako ya FIFA bwana vipi? Waandishi wa FIFA wanatoka Tanzania. Jipigieni makofi na nyinyi bwana vipi?